إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo muhimu la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika wamefanikiwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio wasia ambao Allah ametuhusia sisi mpaka wale Waislamu wenzetu kabla ya sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu pamoja na nyinyi vile vile tumekuhusieni ya kwamba muwe na uchamungu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote yule ambaye anamcha Allah, anamwogopa Allah, Allah atamjalia njia ya kutokea katika dhiki na atamruzuku kutokana na hali na njia asiyoitarajia. Hii inshallah ndio hotuba yetu ya leo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjalia kupata njia ya kutokea katika dhiki. Ana dhiki yoyote, basi Allah atampa njia nyepesi kabisa ya kutoka katika dhiki hiyo, na atamruzuku kutokana na hali asiyoitarajia, asiyoitegemea. Katika aya hii tatoa mifano miwili na itakuwa hotuba yetu imeisha katika siku ya leo. Mfano wa kwanza, hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr. Imepokea Bukhari na Muslim katika hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bainama thalathatu nafarin fi man qablakum yamshun, wakati watu watatu walipokuwa wanatembea, na hawa walikuwa kabla yenu nyinyi Waislamu wa leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumza Bani Israil, ambao ni hadithi sahihi ambayo ni mutafaqun alaihi. Wakati watu watatu walipokuwa wanatembea katika jangwa, tahamaki, idh nazalat alaihi almatar, ilishuka mvua na wao wako jangwani, kwa hivyo ilibidi wakimbilie katika pango. Wakajitia katika pango ile, na ilikuwa ni wakati wa usiku. Walipoingia katika pango ile, jiwe jabali kubwa likakatika likaziba mlango wa pango. Faqalu ba'dhuhum li ba'dhin, wakaambiana La yanjukum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hakuna kitakachokuokoeni na jabali hili kubwa kabisa liloziba mlango isipokuwa mumuombe Allah kwa kupitia matendo yenu mema mlioyafanya. Matendo yenu ambayo mmeyafanya swalihatan lillah, kwa ajili ya Allah, ikhlasu kabisa, mkamtakasia Allah ibada katika matendo hayo, basi Allah atakuokoeni kupitia matendo hayo. Wakakaa, mmoja wao akamuomba Allah kupitia matendo yake mema, akasema: Allahumma, ewe Allah, hakika mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, kabirani sheikhani kabirani, walikuwa ni watu wawili wazima, yani watu wazima sana, na nilikuwa na kawaida simtangulizi yeyote katika kumpa chakula ikiwemo maziwa, simtangulizi mke wangu wala watoto wangu wala watumwa wangu. Kwanza nawatanguliza wazazi wangu wawili, baba na mama. Siku moja nikatoka kwenda kutafuta malisho ya wanyama, ikabidi nende mbali katika kutafuta malisho. Fanaa bi talabu shajar, nikaenda mbali kwa ajili ya kutafuta malisho ya wanyama. Sikurejea mpaka niliporejea tayari wazazi wangu wameshalala. Nikachukia mimi kuamsha, nikasimama na jagi la maziwa kwenye mbele ya vichwa vyao, na watoto wanalia njaa. Ya Rab, nachelea kumtanguliza yoyote, na si kawaida yangu kumtanguliza yoyote kabla ya wazazi wangu, na vile vile nachukia kuamsha wazazi wangu. Kwa hivyo nikasimama na jagi la maziwa mpaka ikachomoza alfajiri, na watoto wanapiga mayowe kwenye miguu yangu, wanaona njaa, lakini sikuwatanguliza wao mpaka wazazi walipoamka, nikawapa kinywaji chao wakanywa, halafu ndio wakanywa watoto na watumwa na mke wangu. Ya Rab, in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a mardatik fafarij anna ma nahnu fi. Ya Rabbi, kwa vile unajua wewe kwamba haya mimi nimeyafanya kufanyia wema wazazi wangu wawili, kwamba nimefanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, basi nakuomba utupe faraja, jiwe hili liondoke, huu mtihani tulionao tupate kuona hata nje na tupate kuona hata mbingu tupate kuiona, tufungulie hili jabali. Basi jabali likasogea kidogo, ikawa tayari umepatikana uwazi. Ghaira annahum la yastati'una al-khuruj, isipokuwa akawa hawezi kutoka. Akasema mtu mwingine, ya Rabbi, hakika nilikuwa ibnatu ammi, nilikuwa na mtoto wa kike wa ami yangu, kuntu uhibbuha, nilikuwa mtoto huyo wa kike wa ami yangu nampenda sana, kaashaddi hubbi rijali nisa, nilikuwa nampenda zaidi kuliko wanaume wanavyowapenda wanawake. Nilikuwa namtaka katika nafsi yake, lakini akanikatalia. Mpaka ulipofika, ikamfika mwaka wa njaa, akaja kwamba ana shida, lakini mimi nikamkatalia, simpi na kumtekelezea shida yake mpaka akubali kufanya hilo tendo la zinaa. Akawa tumekubaliana nimpe dinari 120 dinara, nimpe dinari 120. Akakubali. Nilipompa pesa zile, wakati tayari nataka kufanya lile tendo, nimeshakaa. Kuntu baina rijlaiha, nilipokuwa niko katikati ya miguu yake. Qalat, yule mwanamke alisema, ittaqillaha, mche Allah, wala tufidhu alkhatama illa bihaqihi, usifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Yani ni kinaya, usifanye hili tendo isipokuwa kwa njia ya haki ambayo ni kuoa.
Basi aliponiambia ittaqillah, pale pale nikamuacha, pale pale nikamwachia, na zile pesa dinari 120 nikamwambia chukua, na nilikuwa na uwezo wa kufanya lile tendo, lakini aliposema ittaqillah nikamwacha. Wa hiya ahabbu ilayya, na yeye anapendeza sana kwangu, nampenda sana, lakini nikamwachia. Ya Rab, ikiwa haya nimeyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, kwa ajili yako wewe tu, fafraj anna ma nahnu fihi, tufungulie na utupe faraja na huu mtihani ambao tulionao. Jiwe lile likasogea tena kidogo, lakini ikapatikana uwazi mkubwa, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj, isipokuwa walikuwa hawezi wakatoka. Sasa akasema mtu wa tatu, Allahumma, ewe Allah, hakika mimi nilikuwa na wafanyakazi wananifanyia kazi zangu, na ikawa kila mmoja ananilipa malipo yake, isipokuwa mmoja aliacha malipo yake hakuchukua. Katika riwaya nyingine anasema kwamba aliona ni kidogo, hakutaka kuchukua, akaondoka akaenda zake. Akakaa mpaka ulipofika akawa ana shida. Baada ya miaka akaja kwa ajili ya kuchukua malipo yake, na malipo yake wenyewe ni aswa min shairi, ni pishi tu za ngano, au min urzin, au ni pishi fulani za mchele. Hakuchukua, lakini baadaye akaja kuchukua baada ya miaka. Anambia, mja wa Allah, mche Allah na nipe malipo yangu. Huyu bwana anasema yale malipo alipoyaacha, fathammartuha, mimi nikayazalisha, nikanunua mpaka nikapata kununua ng'ombe wengi, mbuzi wengi, ngamia wengi, ikawa nimenunua. Kwa hivyo alipokuja anataka malipo yake, nikamwambia yote hayo ambayo unaona katika ng'ombe, ngamia na mbuzi pamoja na watumwa wote ni katika yale malipo yako. Akamwambia, mimi ninakwambia malipo yangu ni pishi tu za chakula, usinifanyie istizaa. Akamwambia, sikufanyie istizaa, yale malipo yako mimi nimeyazalisha, ndio yote hayo yaona, kwa hivyo ni katika malipo yako. Yule bwana anasema akachukua yote, istaqaha, vyote akavichunga, hakuacha chochote. Hakusema hata kwamba amepata tabu kachunga ukadha, ni kwamba yote yale yachukua. Ya Rabbi, ikiwa nimefanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, ya Rabbi, tupe ili jiwe lipate kuondoka. Fafraj anna ma nahnu fihi, tupe faraja, utufungulie na huu mtihani ambao tulionao. Basi jiwe lote likaondoka. Fakharaju yamshuna, wakatoka wakaenda na safari zao. Wamemuomba Allah kwa matendo yao mazuri kupitia uchamungu wao waliokuwa nao. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira, amma ba'du. Katika hadithi nyingine ambayo amepokea Imamu Bukhari ambayo ni sahihi kabisa, alikuja mtu mmoja fakiri, jaa ila alghani, alikuja kwa tajiri, faqala aqridhni mi'atu dinar, aqridhni mi'ata dinar, nikopeshe dinari 100, nikopeshe dinari 100. Yule tajiri akamwambia hat kafilan, sawa nitakukopesha, lakini mlete mdhamini wako. Yule bwana akasema kafa Allahu alwakil, Allah anatosha kwamba ni mdhamini. Kafa Allahu, Allah anatosha kabisa kwamba yeye ni kafilan, ni mdhamini. Akamwambia hati shahidan, lete shahidi. Akasema kafa Allahu shahidan, Allah anatosha kuwa ni shahidi.
Yule tajiri akampa zile pesa anazotaka dinari 100, na kwamba muafaka na makubaliano alipe siku fulani. Na yule bwana ni kwamba anakokaa ni kisiwani, lazima kuwe na boti au usafiri wa baharini avuke. Ile siku ya kulipa ikawa tayari na bahari ikawa imechafuka, hakuna chombo chochote. Akaogopa kuvunja ahadi, kwamba ahadi ni leo, lakini hakuna usafiri, na yeye kashamwambia siku fulani tukutane, siku fulani uniletee mzigo wangu. Alichofanya yule bwana, kwa sababu anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, aliona kigogo kile akakichukua, akakibomoa, akakivunja, akatia dinari zile 100 na akafunga vizuri pale juu. Baada ya kutoa kibenza pale akakifunga vizuri na dinari 100 akazitia mule kwenye kigogo tu. Akasema, akaenda mpaka ufukweni, akasema Allahumma kunta wakilan wa kunta shahidan, ewe Allah, wewe ndiye ulikuwa ni mdhamini na wewe ndiye ulikuwa shahidi, kwa hivyo ya Rabbi nakukabidhi wewe. Akakitupa baharini. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na hikma yake, mawimbi chombo kile kigogo kile kapeleka, na yule bwana tajiri akatoka kuja kuangalia, akaona bahari imechafuka, kwa kweli hakuna chombo chochote ambacho kinakuja. Lakini tahamaki ni kwamba Allah kile kigogo kakipeleka mpaka ufuko wa pili. Yule bwana tajiri anaona kigogo kiko mbele yake pale, akaona akichukua kitamsaidia, labda japo kuni kitamsaidia. Akachukua kigogo kile, lakini akakiona ni kizito. Kwa hivyo kufika nyumbani akakibomoa kigogo kile, akakivunja, akaona mna dinari 100. Akaona mna dinari 100. Baada ya kipindi siku mbili tatu, bahari ikawa ni shwari. Yule bwana akapanda chombo na akaleta dinari 100 nyingine, kwa kutegemea kwamba yeye hana wahai, hajui zile zimemfika mwenyewe hazikufika. Alifanya jambo la kumtegemea Allah, lakini hana wahai. Kwa hivyo ikabidi achukue dinari nyingine 100 moja kwa moja mpaka kwa mwenyewe. Akamwambia, bwana, nimekuletea dinari zako 100 hizi. Akamwambia, nilipokwenda baharini mimi niliona kigogo, nikakichukua nikavunja, nikaona dinari 100. Akamwambia, hizo nilizitia, nimeleta mimi nilizitia kwa ajili ya kukupelekea, lakini nilikuwa sina wahai kama zimekufika au hazikufika. Akamwambia, zimenifika, nazuia dinari zako 100 hizo, zile ambazo mmechukua katika kigogo kabisa ni zangu, zimenifika na inatosha hizi, usiniongeze nyingine. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo ni mifano tu, ni kwamba ni mambo yametokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba anayemcha Allah basi Allah atamjalia makhraja bila shaka yoyote. Kwa hivyo ni juu yetu kumcha Allah tu subhanahu wa ta'ala, kumwogopa na kumcha Allah, kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake ambayo anakataza. Tukenda katika mwendo huo, basi tutaishi kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuahidi. Katika hadithi nyingine ya kumalizia ambayo rawahu al-Imam Muslim, amepokea Imam Muslim, wakati mtu mmoja anatembea katika jangwa, katika ardhi ya jangwa anatembea, akaona kiwingu juu. Kiwingu kile kinatoa sauti, isqi fi ardhi fulani, nyeshiza mvua katika ardhi ya mtu fulani. Yule bwana akaenda mpaka mbele, akaona mvua inanyesha katika shamba moja, na akakuta ndani yake mna mtu kwenye shamba lile anayeweka sawa yale maji. Ameweka sawa yale maji na nini kuyachimbulia. Alipofika akamtolea salamu, alafu akamuuliza jina lako nani wewe? Akamwambia jina lake ambalo ndio lile alilosikia kule juu, nyesheza mvua katika ardhi ya fulani. Akawa pale anampa mshangao na akamuona huyu ni mtu mgeni, kwa nini unaniuliza? Maanake wewe mgeni. Akamwambia nimepita pahala fulani nikaona kiwingu, na kiwingu kumetoka sauti kwamba nyesheza mvua ardhi ya fulani, na ndio wewe. Ili jina uliloniambia ndio jina lako nililosikia kule juu. Una amali gani unaofanya?
Yule bwana akasema, mimi sina amali yoyote ninayofanya isipokuwa mimi nalima mazao yangu, nagawa sehemu tatu. Sehemu moja nakula mimi na watu wangu nyumbani, sehemu moja narejesha katika ardhi inakuwa manake ni mbegu, na sehemu moja huwa nawagaia mafakiri na maskini. Basi yule bwana akasema, hadha, hili ndilo lilosababisha mvua inyeshe katika shamba lako wewe tu. Yaani mvua inanyesha katika shamba moja tu, huko kuna mashamba, huko kuna mashamba, lakini kwenye shamba lake ndiyo inanyesha mvua. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.